Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Moja kati ya miaka ambayo imekuwa na vitasa vya hali ya juu na uzoefu mkubwa katika ulingo kwa shuhudia mabondia kadhaa wakiweza kuonyesha uwezo wao. Mimi kwa upande wangu nakiri kwamba mwaka 2023 of course umenipa furaha sana kwenye mchezo wa masumbwi baada ya kushuhudia mapambano mengi makubwa makali na mabondia wote wakubwa wakali wameweza kuonyesha uwezo wao. Na hivi karibuni tunaenda kushuhudia moja kati ya pambano kubwa sana la kimataifa ambalo kwa upande wangu mimi naweza nikasema limevunja rekodi baada ya kuweka vyuma kwa vyuma. Nataka nikusogezee mapambano makali manne ya moto kweli kweli kwenye usiku wa Royal Tour Boxing Season 2 ambayo inaandaliwa chini ya HB SADC Boxing Promotion. Hawa wameweza kuingia mzigoni kweli kweli na wameweza kumshikilia Fadhili Majiha kwenye kila kona. Na hapa nakusogezea bout 4 ambazo zitatikisa ulimwengu kweli kweli kwenye Oktoba 28 mwaka huu 2023. Mkali Fadhili Majiha ndio main card, yeye atapata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya bondia Bongani Maharangu, mkali huyu kutoka pale Afrika ya Kusini. Lakini pia tutamshuhudia Ibrahim Class, yeye akipata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya bondia Xiao Tasou, bondia huyu kutoka taifa la China. Lakini pia tutamshuhudia Nassib Ramadhan, yeye amepata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya bondia Zolisa Bat, bondia huyu kutoka Afrika ya Kusini. Na tutamshuhudia mwanadada mkali kabisa kwenye mchezo wa masumbwi Stumai Muki, yeye amepata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya bondia kutoka pale India anayefahamika kwa jina la Loveleen Thakur. Kwa hiyo ni ulingo wa moto, lakini pia umeweza kushusha wakali kweli kweli. Sasa watu wakawa wanataka kumfahamu kidogo huyu bondia kutoka pale India anayekuja kukichapa dhidi ya dada yetu Stumai Muki, yukoje, rekodi zake na historia yake kwa ufupi ikoje? Kwa hiyo sasa nikaona si vyema niweze kuitafuta rekodi za mwanadada huyu Loveleen ili uweze kujua kwamba Stumai Muki anaenda kukutana na chuma cha aina gani. Mwanadada mpaka hivi sasa ni bondia ambaye ana nusu nyota kwenye division ya fly na ni bondia ambaye mpaka hivi sasa amepata nafasi ya kupanda ulingoni kwenye jumla ya mapambano matatu akiwa amejikusanyia raundi 10. Na kwenye haya mapambano matatu ambayo amepata nafasi ya kupanda ulingoni ameshinda mawili, amepoteza pambano moja, wakati akiwa hana sare hata moja. Ni bondia mchanga tu kwenye mchezo wa masumbwi, lakini pia ni bondia ambaye ana umri wa miaka 23 kutoka taifa la India. Kidunia anashika nafasi ya 122 kati ya mabondia 217 kwenye division ya fly, wakati huo katika taifa la India anashika nafasi ya 3 kati ya mabondia 13. Kwa hiyo Stumai Muki anakuja kukutana na bondia huyu. Kwenye mapambano yake yote matatu ambayo amecheza bondia huyu, amecheza katika taifa lake la India na ameanza kariera yake ya boxing mwaka 2021 na mwaka 2022 ya kupata nafasi ya kupanda ulingoni, akarudi mwaka 2023 mwezi wa 4 ndio pambano lake la mwisho kabla hajakuja kukutana na Stumai Muki. Kwa hiyo kwenye haya mapambano matatu ambayo amepata nafasi ya kupanda ulingoni, alipoteza pambano la kwanza kabisa lile la mwaka 2021 ambapo alipata nafasi ya kupanda ulingoni kwenye ngumi za kulipwa, ilikuwa mwezi wa 10 dhidi ya bondia Kushdeep Kauli, bondia pia kutoka taifa la India. Lakini mwaka huo huo 2021 alipata nafasi ya kupanda ulingoni kwenye pambano la pili. Hili aliweza kushinda kwa ushindi wa point dhidi ya bondia Ashant Krishan. Na pambano la tatu mwaka 2023 amepata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya bondia Rajiv Kaul. Kwenye pambano hili ameweza kushinda kwa ushindi wa KO. Kwa hiyo anapanda vizuri. Alianza kwa kupoteza, akashinda kwa ushindi wa point, na pambano lake la mwisho ameshinda kwa ushindi wa KO. Kwa hiyo anatoka nje ya ardhi ya India, anakuja kucheza katika taifa la Tanzania, anakuja kucheza na Stumai Muki ambaye naamini kwa upande wake atakuwa na shauku ya kuweza kupata matokeo mazuri ya ushindi ili aweze kuendelea kuitengeneza rekodi yake kwa uzuri. Kwa hiyo Stumai Muki ana kibarua kigumu cha kuweza kupata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya bondia huyu ambaye inaonekana ana machungu na ana chachu ya kuweza kufanya vizuri. 2021 alipata nafasi ya kupanda ulingoni kwenye mapambano mawili na mwaka huu ameshacheza pambano moja. Kwa hiyo akicheza na Stumai Muki linakuwa pambano lake la pili. Lakini pia hata ratio ya ushindi tumeona ameanza kwa kupoteza, ameshinda kwa ushindi wa point na mwisho wa siku pambano lake la mwisho ameweza kushinda kwa KO. Sasa matumaini yake kwa Stumai Muki sisi hatujui, lakini najua atakuwa anatarajia kuweza kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo tunaweza tukashuhudia tarehe 28 technical knockout Muhindi huyu akuweza kuipata katika ardhi ya Tanzania. Stumai Muki yeye kwa upande wake ni bondia ambaye ana umri wa miaka 22, anaenda kukutana na dada yake huyu Muhindi, na ni bondia ambaye ana rekodi nzuri tu kwa upande wake.
Mpaka hivi sasa amepata nafasi ya kupanda ulingoni kwenye jumla ya mapambano 11, ameshinda 7, amepoteza 4, wakati akiwa hana sare hata moja. Kwa mwaka huu 2023 amepata nafasi ya kupanda ulingoni kwenye jumla ya mapambano 4 akikutana na Loveline, ili inakuwa pambano lake la 5. Kwa hiyo kwenye haya 4 ambayo tayari ameshacheza, Stumai Muki ameweza kushinda mawili na kupoteza mapambano mawili, huku moja akipoteza katika taifa la China ambapo walikutana na bondia Agnes Angarin Lucas, pambano ambalo alipata nafasi kucheza mwezi wa 8 mwaka huu tarehe 25 kabla ya kuja kuvaana na Egni Kayange pale Rock City Mall Mwanza, pambano ambalo lilipigwa tarehe 30 mwezi wa 9 mwaka huu 2023 kwenye usiku wa Fadhili Majiha. Kidunia anashika nafasi ya 55 kati ya mabondia 172 kwenye Superfly. Wakati huo katika taifa la Tanzania anashika nafasi ya pili kati ya mabondia 8. Kwa hiyo bado yuko vizuri, tusubiri kuona mambo yatakavyokuwa. Je, kwenye haya mapambano manne ambayo nimekusogezea, ambalo la kwanza Fadhili Majiha dhidi ya bondia Bongani Mahlangu, Ibrahim Class dhidi ya bondia Xiao Tashun, bondia huyu kutoka pale China, Nassib Ramadhan dhidi ya bondia Zolisa Bat kutoka Afrika ya Kusini, au Stumai Muki dhidi ya bondia Loveline Thakur. Lipi kwako litakuwa pambano bora pale PTA Hall Oktoba 28 mwaka huu? Tukutane hapo kwenye comment.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.